Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na moja kati ya dada wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni Esma Platnumz au maarufu kama Esma Khan. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunakumbuka kabisa kwamba mwaka jana Esma alipata nafasi adhimu kabisa ya kuolewa na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa, lakini ndoa yao ni kwamba ndoa yao kwanza kabisa ilikuwa ni ndoa kabambe, ni kwamba kulikuwa kuna mazawadi na Msizwa alimtunza Esma gari ya BMW nyeupe X6 kama zawadi kwa mkewe, na pia vile vile kulikuwa kuna mambo ya kutunzana to the maximum, yani walikuwa wakitunzana pesa sana katika ndoa ile, lakini ndoa ile ni kwamba haikudumu zaidi ya miezi mitatu. Hicho ndo kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi, ni kwamba ndoa haikudumu na sasa hivi kila mtu ameshika hamsini zake. Msizwa kumbe ana familia na watoto, na Esma naye pia amebaki kwenye familia yake na watoto wake, na inasemekana kwamba hata nyumba ambayo alipangiwa Esma Platnumz ni kwamba amehamishwa. So kutokana na hayo basi ni kwamba kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaendelea, ikasemekana kwamba Esma alitoa ujauzito na vitu vingine kama hivyo, mambo mengi sana yamesemwa, na hiyo ndo ikasemekana kwamba ndo moja kati ya sababu ilisababisha Msizwa aachane na Esma. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Esma mwenyewe ameingia live na akafunguka mambo mengi. Mojawapo ni kwamba alisema kwanza kabisa alishindwa kuendelea kuwepo na kuishi na ule ujauzito wa Msizwa kutokana na issue zima ni kwamba mapenzi yalikuwa yameisha na wala hakutegemea kama kitu kama kile kingetokea katika muda wa mahusiano yao. Ni kwamba ni kitu ambacho hakutaka. Kwa hiyo kuleta kiumbe duniani anaweza asikipende kutokana na kwamba hata mzazi mwenzie pia alikuwa hamkubali kihivyo, yani alikuwa hampendi in short. So Esma bwana ameingia online, akaingia live na akafunguka mambo mengi sana. Pia vile vile kitu kingine ni kwamba kuna mtu alicomment na kusema kwamba Esma ameachwa na Msizwa, kwa hiyo ana stress. So Esma akasema kwamba katika mahusiano yake yote tunafahamu kabisa kwamba Esma amekuwa na mahusiano na wavulana kadhaa hapa Bongo. Kulikuwa kuna wale Wahindi, kulikuwa kuna wakina PETII ambaye ni wa muda mrefu, na pia vile vile huyu hapa Msizwa ambaye amefunga naye mpaka ndoa. Amesema kwamba katika wavulana mahusiano yake yote ni kwamba yeye hajawahi kuachika, yani hajawahi kuachwa, yeye ndo huwaga anasitisha mahusiano, yani yeye ndo huwaga anazima ngoma, tunaweza kusema hivyo kwamba yeye ndiye ambaye anafanyaga maamuzi kwamba mahusiano yaishie hapa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amesema Esma, na akasogelea mpaka screen wakati anajirekodi live, akasema akasogelea mpaka screen kuonyesha msisitizo na kuzungumza maneno hayo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna issue nyingine ambayo hii ni issue ambayo kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajategemea kama atasema, au watu wengi sana hawajazoea kitu kama hiki. Ni kwamba sasa hivi Bongo bwana imekuwa advanced sana, yani imekuwa maendeleo yamepitiliza katika upande wa ndoa. Siku hizi ndoa bwana zimekuwa na mikataba. Hicho ni kitu ambacho amefunguka Esma kwamba ndoa ile ilikuwa ni ya mkataba na kwamba hakutegemea kwamba itaenda miezi mingi hivyo, ilikuwa ni ndoa ya short time. Anasema kwamba amefunga ndoa ili waishi pamoja, wa spend time pamoja, wa have fun kwa muda mfupi, hakuna kuzaa wala nini. Kwa hiyo ile mimba ilikuwa ni bahati mbaya, na pia vile vile ni kwamba walikuwa wamekubaliana ni kwa muda mfupi, kwa takriban kama wiki kadhaa, lakini ikawa imezidi muda na ndio ikabidi tu waachane, wakaamua hivyo. So Esma mwenyewe amefunguka hapa, unaweza ukamsikiliza akiwa anazungumzia hiyo issue.
Sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly two.
Akaendelea tena kusema kwamba ni mkataba.
Ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake for mkataba wangu unavyoniambia, for wanasema ile.
So hicho ndio kitu ambacho amefunguka Esma na kusema kwamba ndoa ile ya kwake yeye na Msizwa ilikuwa ni ya mkataba, ilikuwa ni ya wiki kadhaa. Yaani ni kama wiki moja tu ndo walikuwa walitakiwa wawepo katika ndoa, and then baada ya hapo kila mtu aseparate kama the way ye mwenyewe alivyosema. Lakini pia vile vile ni kwamba sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kuna baadhi ya comment ambazo sasa hivi zimetrend sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram kuhusiana na mahusiano haya ya Msizwa na Dada wa Diamond Platnumz Esma kuisha. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna mengine akaibuka. PETII Mane ambaye naye pia alishawahi kuwepo katika mahusiano na Esma Platnumz, na yeye pia ameibuka na amesema, ametoa maneno kadhaa. Lakini tuanze kwanza na baadhi ya comment ambazo zimemhusu Esma. Kuna mtu hapa amekuja akasema kwamba ndoa imekushinda, hayo ndiyo wayataka. Kesho utaenda mjibu nini Mola wako? Yani wajifanya kama ujui kama kuna Mungu. Esma akaja akajibu hii comment akasema kwamba huyu alikuwa anaitwa Hafu 6212, mtu huyo na jina lake ilo kaja akacomment hivyo. And then Esma akaja akajibu akasema kwamba nitajibu waja walikuwa wananiombea niende na mimi jela, machale yakanicheza, nilikuwa namtafuta ostadhi ili waje wafurahi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba yani amesema Esma amesema kwamba alikuwa kitu ambacho angejibu kwa Mungu, ni kwamba alikuwa atasema kwamba nilikuwa na nitajibu kwamba waje walitaka waniombee niende na mimi jela. Lakini machale akamcheza. It means kwamba tunafahamu kabisa kwamba kuna issue ya katika mapenzi huwaga inasababishaga kuna vitu vinatokeaga kama vile Lulu na Kanumba vilivyotokea. Kwa ili aepuke kwenda jela ni bora mahusiano yaishe. So hii ndio maana halisi hapa alikuwa anaizungumzia Esma Platnumz. Kuna mtu hapa anaitwa Sofia Dan, yeye amesema kwamba bado hujapata wa kukuoa mwaka 2021. Ni kama vile watu wameshazoea kwamba kila mwaka Esma anaolewa. So Esma akajibu kwamba nimepata sasa wa hapa hapa wakifilisika, wa hapa hapa akifilisika sijui atakimbilia wapi. It means kwamba Msizwa amefilisika amekimbilia South. Je, sasa hivi amepata lakini ni wa hapa hapa Bongo, ajui sasa hata akifilisika huyo mbongo atakimbilia wapi. Lakini sio tu kwamba Esma peke yake ndo amekuwa akitupa vijembe, lakini pia Msizwa naye pia amekuwa akitupa vijembe. Kuna mtu hapa aliandika Boni TZ, ameandika kwamba kwani unaonaje nikubadilishie Esma unipe hiyo gari. Ni kwamba Msizwa aliposti gari fulani hivi convertible katika page yake. Kuna mtu akaja akasema kwamba unaonaje nikupe Esma, nikurudishie Esma unipe hiyo gari. Msizwa akaja akasema kwamba hata bure simtaki. Akaweka pale emoji ya kucheka kwamba hata bure yeye Esma hamtaki. Lakini kuna comment hapa nyingine ambayo hapa bwana inamhusu mzazi mwenzie na Esma Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni PETII Mane wa Kuache. PETII bwana, ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Fire Abraham. Majina Fire Abraham moja. Yeye ameandika kwamba umesikia Msizwa akasema wewe uliolewa na Esma Khan. PETII akaja akajibu akasema kwamba unajua sisi tunaolewa lazima tupate mtoto, ila ukioa kupata mtoto ni ndoto. Kuna nyimbo inaimbwa hii hii nyamaza we, hii nyamaza we. Hiyo ni nyimbo fulani hivi ya long time ameigusia hapo PETII Mane. Unajua kabisa PETII ni mtu mcheshi, kwa hiyo alikuwa amemjibu shabiki hivyo kwamba huyo alikuwa amemchokoza PETII na kumwambia kwamba nasikia bwana Msizwa, umesikia Msizwa amesema kwamba wewe ulikuwa umeolewa na Esma Khan. Kwa hiyo PETII akaja akajibu kwamba unajua kwamba watu wanaolewa lazima wapate mtoto, ila ukioa kupata mtoto ni ndoto, na kuna jimbo inaimbwa hii nyamaza we, hii nyamaza we. Hicho ndio kitu ambacho amecomment na ile wimbo, ameunganisha kidogo na ule wimbo wa Zilipendwa. Kwa hiyo watu ambao wanaijua ile ngoma ya hii nyamaza we, kwa hiyo watakuwa wanaelewa nini hapa alikuwa anazungumzia PETII Mane wa Kuache. So mambo ni mengi kiukweli, mambo ni mengi yametokea na issue ni nzito. Sasa tukija katika upande wa hii, upande wa mkataba, hii issue ya mkataba ambayo ameizungumzia Esma wakati yuko live, kuna mtu sasa comment na wenyewe pia zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu hapa akasema kwamba mbona kama kapani kikozi hicho kigugumizi kimeanza baada ya kuachwa. Mwingine akaja akasema kwamba muongo huyu dada, kaona ndoa ya mkataba, amesema kwamba muongo huyu dada, hakuna ndoa ya mkataba, tusidanganyane. Huyu anaitwa Linjo Sita ameandika hivyo. Kuna mtu hapa akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana. Huyo ni Herieti Mabajika ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Msigala N amesema kwamba Mungu akupe umpendaye.
Ambaye utaanza naye utadumu naye maisha yako yote inshallah. Huyu amemwombea dua nzuri kabisa Esma Platnumz. Huyu hapa mami yake amesema kwamba huyu akili zake ziko sawa, ziko sawa kweli. Huyu mami yake ameuliza huyu akili zake ziko sawa kweli? Yani vitu ambavyo alikuwa anaviongea pale Esma Platnumz na kusema kwamba alikuwa ameolewa kwa ajili ya kula starehe na vitu vingine kama hivyo, wa kupanga kwamba apate watoto, na ndoa ilikuwa ni ya mkataba wa wiki moja tu. Baada ya hapo kila mtu ale hamsini zake. So huyu amekuja kuuliza kwamba huyu akili zake ziko sawa kweli. Kuna mtu hapa anaitwa Ashimami 8 amesema kwamba huyu naye muongo lo, sikubali tu, akubali tu kuwa ameachwa. Kuna mtu hapa anaitwa Chid Hood, yeye ameandika kwamba kazi kusema watoto wa wenzao. Kuna mtu hapa akasema kwamba si walilishana keki. Huyu amesema basi walilishana keki, wanaitwa Abdallah ameandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba hamna lolote, unajisikia aibu, toka hapo. Huyu anaitwa Iron Hassan. Kuna mtu amesema, kuna mtu hapa anaitwa Kiakwesa Docs, yeye amesema kwamba wewe ni gumegume tu. Kuna mtu anaitwa Miliki Gari TZ amesema kwamba kuachwa kubaya. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini nyingi sana zimekuwa ni negative, hazina favor yoyote kwa Esma Platnumz. So ukiwa na wewe pia kama mdau, unazungumziaje hii issue ya Esma aliyofunguka kwamba kwanza kabisa yeye katika mahusiano hajawahi kuachwa, yeye ndio huwaga anasitisha mahusiano moja. Mbili, Esma amesema kwamba ndoa ambayo alikuwa amefunga na MSIZWA ni ndoa ya mkataba, walikubaliana kwamba waoane kwa muda wa wiki moja, hakuna kuzaa, walikuwa tu kwa ajili ya kula bata. Hiyo ni mbili na mambo mengine kibao. Dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hivi vitu. Hakikisha pia vile vile tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.